Obojikala Obojikala Welaka.
Welenga shamba kulina kwekwe. We kuno na kuno wilinga wesipwesa, kuno na kuno wilinga wesipwesa. Eti welenga shamba kulina kwekwe. We welenga shamba kulina kwekwe. We kuno na kuno wilinga wesipwesa. Wilinga shamba kulina kwekwe.
Kuvi baba.
Kumvi mwanangu.
Habari za siku mama?
Nzuri, sikiza hapa.
Nashukuru mwanangu, umekuja umetukuta tena tupo. Habari za mjini?
Mjini salama tu, tunashukuru Mungu. Na kuona upo na dawa zako hapo.
Ah, mama, ndio tulioachiwa na wazee, tena tutafanyaje? Haya ni majukumu yetu ya kijijini.
Hujaacha tu.
Na mjini kumekupendezesha mwanangu.
Asante.
Haya mama, karibu ndani.
Ya, sawa.
Haya. Yaani mwanangu kabadilika kabisa. Sivyo nilivyomwacha. Hakika mjini ni kuzuri. Ah, welenga shamba kilina kwekwe.
Kulvi.
We bwana, mbona tunatishana vipi? Kwema?
Si kwema. Mzee Siku hajafika hapa.
Mzee Siku?
Eh. Bwana Mtiba, ninachokuomba mzee Siku akifika hapa usimsaidie kwa jambo lolote kabisa.
Kwani mmefanyana nini huko?
Hapana, hatujagusana kwa chochote.
Kuluvi mzee Siku.
Kuluvi.
Kwema?
Si kwema. Si kwema kabisa. Kwanza ulikuwa unazungumza na nani hapa?
Nilikuwa niko peke yangu. Vipi kwani?
Bwana Mtiba, hii ni wiki ya pili sasa binti yangu ametoweka nyumbani.
Sasa unadhani kaenda wapi?
Kwa kweli sitambui. Lakini nahisi kuna watu wananitafuta. Naamini hawanijui. Ila nitakuja kufanya jambo hapa kijijini, watu waulizane.
Mimi nakuomba mzee Siku, tumie hekima kwanza, usitumie jazba. Na huyu binti yako atapatikana. Naomba ile swala niachie mimi.
Bwana Mtiba, hekima na busara hutumika pale panapo upendo. Hapa upendo hakuna.
Sawa, lakini nakuomba utumie hekima na ili jambo litakaa sawa. Niachie tu kesho.
Sawa. Ila Bwana Mtiba, nitakaa hivi moja kwa moja nikubali tu hivi mwanangu hayupo?
Wewe vumilia mpaka kesho.
Basi sawa, nitatoa siku chache tu tuangalie hili swala. Tutafikia wapi? Sawa. Asante sana Bwana Mtiba.
Ameenda?
Eh, amekwenda. Kwani kuna nini?
Kuna kajambo tu mkubwa nimekafanya kadogo dogo tu hivi. Ana binti yake katoka mjini. Huyo binti kiukweli kama unavyojua ameumbika. Nikatokea kumpenda. Sasa hapa kijijini akawa analeta mashauzi yule binti, ndo nikaenda nikamnyakua pale kwake, nikaweka goma kwangu. Nataka nimuoe yule.
Tana, wewe umeshakuwa mtu mzima sasa. Kwa nini usitafute mke ukaoa moja kwa moja?
Kuliko kuchukua mabinti za watu.
Hilo la kujipanga mkubwa. Bwana Mtiba. Lazima uchague chague kwanza, utampata sahihi ndio unaweka ndani. Sio unaweka tu. Wengine hawa hawaeleweki.
Sawa, lakini fanya hivyo.
Kumrudisha kwa haraka hii itakuwa haiwezekani. Lazima niweke kwanza mikakati.
Sawa.
Haya.
Nenda ulikokuwa unaenda.
Siku.
Naam kijana wangu.
Kulvi.
Kulvi kijana wangu.
Vipi mzee Siku, mbona unaonekana kama upo sawa?
Niko sawa. Hakuna tatizo.
Naona upo hai hai.
Hakuna shida kijana wangu. Hakuna tatizo lolote. Kuwa na amani.
Haya, nashukuru kama hakuna shida.
Hamna tatizo.
Haya.
Sasa sikia. Tumefika kwa huyu mtu ambaye kwa tunamtaka.
Ndio mkuu.
Na lazima mimi kwanza niingie ndani nikamtoe.
Sawa.
Subiri kama dakika moja.
Ndio.
Usije ukaondoka.
Sawa sawa. Mbona hivyo?
Sijamkuta.
Tutamkamata, tutampelekea moto.
Na hicho ndicho nilikuwa nakitaka.
Ndio.
Na lazima usiku tuje.
Usiku wa manane.
Umenielewa?
Ndio mkuu.
Haya, twende.
Wewe bwana vipi? Mbona unakuja kwenye mji wa mtu afu upige hata hodi?
Sina shida kupiga hodi.
Kilichokuleta hapa nini haswa?
Kilichonileta hapa ni mwanangu, si jengine.
Huyo mwanao umeambiwa mimi nalea watoto hapa? Au umeambiwa hii shule hii kusema watoto utawakuta hapa? Wewe mzee, naomba usinichanganye. Naomba utoke katika himaya yangu.
Tena usitaki kunichezea mimi. Tena usitaki kunichezea mimi na kunijua. Ninachokiomba ni mwanangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi humu ndo napoteza watoto katika hichi kijiji, mimi ndo nawachukua watoto na waweka huku ndani? Usitaki kunichanganya na usitaki kunijua. Yaani usitaki kunitibua na nini yangu, vichwa vyangu na akili yangu kunichanganya. Naomba uondoke.
Nani hapa ndani ya hichi kijiji asiyejua kama wewe ndio unaochukua watoto wa watu na kuwaficha na kuwapoteza katika jamii wasionekane kabisa? Ninachokiomba ni mwanangu. Bila ya hivyo nitachukua maamuzi mabaya sana usiotegemea.
Naona sasa wewe mzee unataka kujua hasira zangu zilivyo, si ndio eh? Huyo mtoto wako ulimweka hapa, ungemkuta nje anacheza hapo wewe mwanao.
Eh bwana tafadhali. Eh bwana tafadhali. Nahisi hunifahamu. Eh? Hunijui mimi, si ndio? Wewe kama una cha kufanya, wewe fanya, wewe ni mtoto tu kwangu.
Mimi mtoto mdogo. Mimi mtoto mdogo.
Wewe ni mtoto.
Sasa nitakuonesha utoto udogo wetu. Unataka kujua utoto udogo?
Huna uwezo wa kunifanya kitu chochote.
Sawa sawa. Nimetoka Malwato. Sasa nakuonesha vitu vya Malwato. Nakwepa.
Wewe ni mtoto mdogo. Na hisi ni kama biskuti tu. Ongeza kama una nguvu, ongeza.
Sasa unaona unataka kunichezea na kutaka kujua vitu vyangu, si ndio eh? Umeingia katika himaya yangu afu unanitambia. Unanitambia. Sasa nitakukanda. Nitakupa dozi ukawasimulie na wenzio huko.
Sasa naamini utanijua mimi ni nani. Hiyo ndo adabu yako. Na hapa mwanangu utamrejesha ndani ya kijiji.
Zawadi, yani hakuna kitu nafikiria baada ya kuvuna tu mazao yangu. Yani mimi nafikiria ndoa moja kwa moja, ni kuoe ni kuweke ndani.
Kweli.
Uhakika.
Nikwambie kitu. Unajua nakupenda.
Hilo linajulikana mbona.
Na nakupenda sana. Sasa kama mimi nakupenda, mimi sitaki mahari yoyote, nataka uje wewe tu uje kunioa.
Basi ndio hivyo. Yani mimi nataka nikuoe nikuweke ndani.
Alafu mimi sitaki hata mahari. Nataka tu uje unichukue tu unioe basi.
Hey, hautakuja kunyanyasa.
Sasa nakunyanyasa nini? Mimi nahitaji tu kuwa na wewe.
Kweli?
Ndio.
Basi wewe niachie hapo kidogo kuhusu masuala ya sherehe sherehe nini, nitimize angalau kaela. Afu kila kitu kitenda sawa.
Sawa, mimi nitakusubiria.
Kweli? Yaani hapo tu ndo ninapokupenda mimi. Yaani
Kulvi mama.
Kuluvi mwanangu.
Kuluvi mama.
Kuluvi mwanangu. Naona leo umekuja na ugeni.
Eh mama, na ni mchumbangu.
Oh. Hivi wewe sio mtoto mzee siku we?
Ndio.
Haya sawa, karibuni.
Ah, sawa mama, tupo ndani.
Haya sawa.
Kiwembe, pole sana kwa matatizo.
Kwani umeambiwa mimi na matatizo? Na umejuaje jina langu kabla hata sijakwambia?
Nakufahamu.
Unanifahamu?
Ndiyo, na niko tayari kukusaidia na nitakusaidia. Nisubiri hapo hapo.
Kijana wangu Ndobe.
Ndio mkuu.
Hali yangu kama unavyoiona, hali yangu imekuwa dhaifu, na sasa hivi kama unavyoona kabisa, hata kwenye chama nashindwa kuhudumia vizuri. Nachokusihi kijana wangu ni wewe kuja tu kukava nafasi niliyokuwa naifanya mimi, na hapo tu ndio utakuwa umebeba kila kitu, majukumu yangu mimi. Nachokuomba Dobe man, ukave nafasi yangu mimi.
Mkuu, kwani nini mno?
Naumwa sana na haya maradhi nayoumwa sijui hata yametokea wapi na wala tiba yake sijui.
Mkuu, mkuu, mimi na imani utakuwa sawa tu mkuu, ila halina shida.
Kwa sasa inabidi uelewe, maana ishafikia ukingoni. Kwa maradhi haya siwezi pona kabisa.
Mkuu, twende basi ukapumzike nyumbani. Mkuu. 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 Basi nyanyuka tuende nyumbani.
Sawa, lakini kama nilivyokuambia, wewe ndo mlisi wa hichi chama.
Usiseme hivyo mkuu.
Na wewe ndio utakisimamia hichi chama.
Mkuu, haina shida mkuu.
Nahisi kabisa.
Lakini twende nyumbani sasa hivi.
Nahisi kabisa sitoweza kupona.
Mkuu, usiseme hivyo.
Ndo hatima yangu imeishia hapa mimi.
Mkuu.
Mkuu. Mkuu. Jitahidi, jitahidi.
Haya, Dobe. Kijali chama eh. Usije ukaacha kazi ninayofanya mimi.
Hamna shida. Hamna shida.
Afadhali angalau tufike tumkute Mtiba.
Kweli. Hodi.
Wazee. Kulve.
Karibuni, niwasaidie nini?
Tulikuwa tuna shida na Mtiba.
Mtiba?
Ndio.
Mtiba ndio nani?
Mtiba mtibabu ambaye anakaa humu ndani.
Kiukweli humu ndani nakaa mimi na hakuna mtu anaitwa Mtiba, na mimi nimekuja nyumba nimekuta tupu kiufupi. Sijajua Mtiba ni nani na simfahamu. Ingawa wapo watu wanakuja kumuulizia kila siku Mtiba Mtiba, mimi simjui.
Na huna taarifa yoyote kuhusiana na Mtiba?
Kiukweli sina taarifa yoyote kuhusiana na Mtiba, na mimi nimekuja hii nyumba ya bra zangu na wanakuja wengi, ila simfahamu Mtiba ni nani.
Hili ni tatizo mama.
Tatizo linazidi kuwa kubwa mke wangu.
Tunafanyaje?
Inabidi tafute njia nyingine ya suluhisho.
Sawa, hamna shida.
Cha kukusaidia labda ungeweza kuenda kwa wanakijiji au majirani wakaweza kukusaidia kumpata huyo mtu.
Asante.
Karibuni tena.
Mkuu. Vipi hali yako?
Hali yangu dhaifu. Ninachosubiria tu hapa ni saa na sekunde niweze kuondoka duniani.
Usiseme hivyo mkuu. Sisi wenyewe tupo vizuri na imani utakuwa sawa tu.
Dobe.
Ndio mkuu.
Kama tulivyoongea hapo nyuma.
Mkuu.
Mkuu.
Siwezi kuwa sawa. Hali yangu kama nilivyoongea hapo na wewe nyuma. Siwezi kupona tena.
Mkuu, utakuwa sawa tu. Tukikupiga madawa yetu ya mitishamba. Na yale madawa dawa alionifahamisha, mkuu unakuwa sawa wewe.
Kijana wangu, wewe bado mchanga. Inabidi uimarike, ongezee nguvu.
Mkuu, anaongea kikofia, kipo sahihi kabisa. Wewe ina maana utakuwa mzima tu. Sisi tupo vizuri.
Ndobe man.
Ndiyo mkuu.
Huyu muongezee nguvu aweze kuimarika na yeye.
Sawa mkuu.
Ninachoomba vijana wangu, kuna wale bado sikuwasajili vizuri katika chama, naombeni muwaelekeze na muweze kuwa nao pamoja.
Sawa mkuu.
Na ninachowaomba cha msingi, Mzee Siku.
Mkuu.
Mzee Siku.
Mzee Siku? Kafanya nini tena?
Mzee hatari sana yule.
Kwa nini mkuu?
Yule hataki mambo yetu yaendelee. Na ninachoomba
Mkuu.
Mkuu.
Utapoa tu, utapoa.
Chama msije mkakitelekeza. Kuondoka kwangu mimi sio na chama ndo kimeondoka. Mkisimamie huyu, umpe nguvu.
Sawa mkuu. Na imani itakuwa sawa tu mkuu.
Naombeni nipumzike.
Mkuu, afu haiwezekani huyu kamwachia nguvu Ndobe. Ilikuwa uniachie mimi ndo nimuongoze.
Kikofia. Mwacha mambo yako bwana. Unaona mtu anaumwa afu unala nguvu kitu gani? Hem, tumsaidie kwanza huyu. Mkuu.
Mkuu. Mkuu. Nini?
Mkuu ameshatutoka.
Unasemaje?
Mkuu ameshakufa.
Mkuu! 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 Mkuu!
Mkuu, hebu acha masiara basi. Mkuu, nani atanipiga mimi tena makonzi mkuu? Hebu mkuu. Mimi niko hapa basi, nipige japo konzi basi mkuu. Ai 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 mkuu. We mkuu, unaniacha mimi mkuu. Nani atanipiga tena makonzi mkuu? Nani ataniongezea nguvu tena mkuu? Eh? Aya. Mimi kikofia mimi nitakimbilia wapi tena mimi? Sina pa kukimbilia. Sina pa kujitamba tena mkuu mimi. Mkuu mimi. We mkuu.